Anawahimiza wachezaji wenzake, walinzi tukae sawa sawa, hawa jamaa wanakuja. Juma Seif Kijiko jaza kona ndani kule, cheza golikipa amefanyiwa foul.
Aliguswa wakati akiwa juu, wakati ameruka kupanchi ule mpira, mchezaji mmoja Prisons akawa tayari ameshakutana naye, amemgusa mwili ule.
Juma Seif Kijiko alijaza kona, alisafiri hewani Vincent Angban. Kulikuwa na wachezaji wawili wa Prisons, Jumanne Fadhili na Mohamed Mkopi, lakini yuko salama. Prisons wanacheza, Mohamed Mkopi shapenyezwa, fanyia timing Vincent Angban haraka haraka, Mwinyi kazi moto weka njiani, Hassan Kesi Ramadhani jaza krosi nyingine kubwa, bado Musa Hassan, Mohamed Hussein gizwa ndani, wanaondosha Tanzania Prisons.
Bado zile kashikashi na zile cross alizokuwa akizipiga tulizozizoea Hassan Kesi Ramadhani leo hatuzioni. Karibu cross mbili tatu sasa anapiga katika mtindo ambao si ule haswa watu waliomzoea nao.
Mguu na nguvu sana leo inaonekana, amekula ugali wa dona Hassan Kesi, cross inakuwa kubwa kwelikweli. Kimenya Salum, Jonas Mkude, Laurian Mpalile, Benjamin Asukile kimbia kwa kasi, ni foul. Yeye ndo kacheza foul dhidi ya Hassan Kesi. Anasikitika kwelikweli, inaonekana hana furaha na maamuzi ya Jacob Adong.
Wakati yuko na ule mpira, Kesi alimzuia kwa mikono yote miwili, lakini mwamuzi ameamuru iende Tanzania Prisons. Ndio unasikia hata kelele za mashabiki hizo.
Salum Kimenya, mlinzi wa kulia wa Prisons. Mohamed Mkopi anakabwa, si mchezo. Ajibu sasa yuko chini ya walinzi wawili.
Wameshamuona maana amewachachafya vya kutosha pale, akitumia kipaji chake cha kuweza kumiliki mpira. Dakika zimeongezwa 5, inawezekana kwa sababu ya kuumia umia kwa golikipa Beni Kakolanya.
Dakika 5 za kucheza kipindi hiki cha kwanza.
Mashabiki hii haiwasumbui sana, lakini zingekuwa za kipindi cha pili huwa wanaongea kweli kweli.
Sibianka ingiza ndani. Juma Seif Kijiko anatumia maarifa gani? Jaza mtungi kuna kwenda juu.
Vipimo vyake havikuwa sahihi.
Jonas Ibrahim Ajib, Simba anatengeneza nafasi. Mwinyi kazi moto, ingiza cross ya Misikiza, kachelewa bado, cheza vizuri Beno Kokolani, ilikuwa ni hatari, lakini wako salama Prisons.
Ni mpira mzuri ambao aliwekewa Hamisi Kiiza, lakini ulikuwa kama umekuja, wanasema off timing kidogo, wakati unakuja kama yeye alikuwa ameshakaa kwa muda mrefu anausubiria, na kasi uliokuja nayo katika kumiliki kidogo au kukaa vile ambavyo alitegemea yeye ukae, na ukawaiwa kuondolewa na walinzi ya
Angekuwa amefikiria kama mimi, angeunganisha moja kwa moja.
Salum Kimenya.
Angefikiria kama mimi, akajaribu kupoza Kimenya akacheza vizuri.
Mpenja mpira ni mwepesi sana ukiwa nje, lakini ukiwa pale kiwanjani shughuli pevu.
Hamisi Friday Kiza leo ikapoteza nafasi mbili nzuri. Pascal
Sasa ile ya kwanza, hii ya pili kidogo beki amewahi akacheza. Wakati mwingine credit zinaenda kwa beki ambaye amewahi. Ile ya kwanza ndo unaweza kusema alikosea jinsi ya kupiga. Hii ya pili hajaweza kushuti maana beki aliwahi.
Chap Jacob Adongo kwani Kash. Simba alijaribu kutengeneza shambulizi ambalo golikipa na walinzi wake wamejitahidi kujiweka salama. Bado 0-0. Simba wanaanza tena.
Chuk Murshid, Hassan Kesi, Mwinyi Kazimoto, Kiza, Mukude Jonas, Ibrahim Ajib, Hamisi Kiiza, Ndosha Salom Kimenya. Mashabiki wa Prisons wamesafiri kutoka Mbeya, wengine ni wa hapa hapa Dar es Salaam, wanaendelea kuwapa nguvu vijana wao ambao wanapambana kweli kweli. Mkude Jonas, Justice Majavi, Hassan Kesi Ramadhan, jaza ndani kule, cheza golikipa
Bado Kesi akiwa yuko katika ule ubora wake tuliomzoea katika mechi zote mbili, kutokana na idadi ya wachezaji wa Simba ambao wako kule kwenye eneo la box. Bado alikuwa na nafasi ya kuendelea kucheza na wenzake,
Hassan Kesi ana goli moja, labda itaka la pili katika msimu huu wa ligi kuu ya soka ya kandanda.
lakini katika nafasi kama hizi ambazo bado timu yako haijapata goli lolote, ni bora timu ishinde kwanza, alafu we mwenyewe kwa ajili ya kufunga basi utatafuta nafasi nyingine, lakini timu kwanza iweze kupata matokeo.
Mpalile anakimbilia polisi. Simba wanatengeneza shambulizi, dakika za nyongeza zile zishakatika. Ni foul, free kick hiyo kwa Simba. Kwa anaondoka Hassan Kesi. Benjamin Asukile akakwambia hapana. Free kick ambayo huenda ikawa ni hatari kama wachezaji wa Simba wataweza kuitumia vizuri. Golikipa na wapanga walinzi wake. Hassan jaza ndani, wanaondosha hatari, wameipoteza nafasi. Novat Mohamed Hussein anamimina ndani. Simba wameshindwa kutumia nafasi walioipata,
Na karibu mara ya tatu sasa wanapata mipira ile iliyokufa, lakini utumiaji wake bado sio mzuri mpaka sasa. Tofauti na mechi kadhaa zilizopita, tunaona Simba walikuwa na mipango sana wakipata mipira hasa maeneo kama yale karibu na goli la adui.
wameshapoteza possession Simba. Dakika 45 zimeshakamilika. Ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Milango ni migumu kwa timu zote mbili,
Na hii inadhihirisha zile mechi zao kadhaa zilizopita jinsi ambavyo zilikuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu ukiondoa mechi ya pili ya msimu uliopita ambao ndio Simba walipata magoli mengi, lakini mechi kadhaa nyuma Simba wamekuwa wakipata wakati mgumu sana wakikutana na Tanzania Prisons. Hata ushindi wao unakuwa si wa magoli mengi sana, na leo tunaona mpaka dakika 45 za mwanzo zinamalizika bado, japo Simba wamemiliki kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini hata Tanzania Prisons wamefika mara kadhaa, karibu mara tatu mara nne na wao vile vile.
kwani moja kati ya nafasi nzuri ya Hamisi Kiiza akaipoteza. Mohamed Hussein alipiga cross yenye macho, ilifika mahala sahihi kwa mtu sahihi, alichokifanya sio sahihi.
Wakati mwingine inatokea bahati mbaya, hizi ndo zinaitwa bahati mbaya, sababu kwa mtu kama Kiiza kukosa goli pale kwa namna yoyote ile, hiyo ni bahati mbaya.
Alisikitika kweli kweli. Ilikuwa ni ya Hassan Kesi, moja kati ya piga ni kupiga kule langoni, mchezo ambao kila mtu amejitahidi kwa kiwango anachoweza, lakini mambo yamekuwa ni magumu. 0-0 kwa timu zote mbili. Possession Simba wako mbele 51 asilimia hizo kwa 49. Bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Nahodha wa Prisons Laurian Mpalile 90 Jumanne Alfadhil, halfback 6 wa Tanzania Prisons, anahakikisha ulinzi uko salama. Jeremia Juma gizwa ndani kule, gonga post ile, kwa ni hatari kweli kweli, kwa kama mzaha hivi. Simba wanaanza tena, lakini bado Prisons wanacheza. Vincent de Paul Angban alikuwa anashangazwa kweli kweli, nini kimetokea, kama masiara hivi, kichwa kile cha Jeremia Juma unaweza ukaona ilivyokwenda ikagonga ule mwamba.
Unasema ni almanusura, yani ilikuwa bado kidogo tu. Kijisi kilipopigwa kilikuwa kionekani kama kina madhara, lakini mara baada ya kumpita golikipa shughuli kidogo ilitaka kubadilika kidogo.
Kwani kazi kweli kweli. Vincent Angban alitaka kupangua, aliukosa. Ila unasema tunaomba ule mwamba umetusaidia. Mashabiki wa Simba lazima watakuwa wanasema hivyo, kwani hatari kweli. Laurian Mpalile, inaonekana Prisons wamejipanga kweli kweli. Mkude Jonas amesikiza, amewekea njiani Daniel Lyanga, wanaanza upya. Kesi Lyanga ni super sub. Kajavi Chuk Murshid Novat Kude Jonas Ibrahim Ajib Lyanga Mwinyi ni foul anachezewa Mwinyi Kazimoto Mwitula na Jeremia Juma Mgunda.
Jeremia anasema lakini nimeugusa mpira ule umekwenda mbele, lakini naambia pamoja na hayo mimi ndio mwamuzi, nimeona mpira kweli umeugusa, lakini pia kwa namna ulivyoingia kuukaba hiyo ni foul dhahiri.
Mwinyi Kazimoto amechezewa madhambi na Jeremiah Juma. Washaanza Simba. Mwinyi Kesi Hassan Lyanga Hassan Kesi Daniel Lyanga giza mkwaju mmoja ndani, kwa ni mrefu. Mohamed Hussein Ajib Ibrahim ananyosha ndani kule na gonga posti tena, hatari bado, gizwa ndani nyingine kule, bado ni hatari. Mohamed Hussein shuti mawili yamegonga mwamba kwa Simba moja kwa Prisons moja, bado Simba anatengeneza shambulizi. Hassan Kesi Ramadhan anambabatiza Laurian Mpalile. Daniel Lyanga Hassan Kesi jaza cross ndani kule, cheza golikipa Beno Kakolanya.
Ilikuwa ni cross ambayo ya kumdanganya kama anataka kuingiza katikati, kipa kati anataka kutoka, alikuwa apishane na ule mpira, bahati nzuri akauwai. Lakini shambulizi zuri sana amelifanya Ibrahim Ajibu. Baada ya kupata mpira ule alikunjua na mguu wake wa kulia, na kipa alikuwa ameshakubali, maana alijirusha kwa urefu wake na bado hakufikia. Lakini nguzo tena ikaamua kufanya favor kwamba kwa sababu lango la kule kidogo ligonga mwamba. Lakini kwa bahati mbaya ikagonga mwamba ikarudi uwanjani.
Miguu imefanya fair play. Ajib tena Mwinyi Kazimoto giza cross ndani kule, cheza vizuri James Mwasote. Simba anatafuta bao lakini bado hajaweza kutikisa nyavu za Prisons.
Wanashambuliana kwa zamu Baraka, kama unavyoona wamekosa kule, lakini na Simba na wenyewe wamekuja wamefanya huku dirishani. Wote kwa bahati mbaya timu zote mbili zimejikuta mipira inaishia kwenye milingoti ile iliyotengeneza ile mitatu inapokutana yote kutengeneza goli, basi mipira inarudi uwanjani. Bado shabaha sijawa nzuri kwa timu zote mbili.
Salum Kimenya anakimbia mwenyewe, yeye ndo kacheza madhambi, hana furaha na maamuzi yale. Salum Mashaka Kimenya, mlinzi wa kulia wa Prisons.
Na tayari amekwisha kuonywa, na kwa lugha za waamuzi ile inaitwa ni onyo la mwisho, maana baada ya hapo sio onyo, inakuwa ni adhabu.
Chuk Murshid mwenye kazi moto anapoteza Laulean. Simba wanaanza tena. Murshid Elfadhili Jumanne alishafanya makosa. Ibrahim Ajib nyosha mkwaju mwingine ndani kule, cheza vizuri kabisa. Hii ni maridadi,
Golikipa wa timu ya Tanzania Prisons anaendelea kuonyesha ubora wake, Beni Kakolanya. Ni mara kadhaa amekuwa akiokoa hiyo michomo, lakini hii ni moja kati ya best save ambayo tumeiona katika mechi hii mpaka sasa.
ulikuwa mkwaju wa moto kweli kweli, alicheza maridadi kabisa kipa Beno Kakolanya. Ukimwangalia umbo lake ni la wastani hivi, lakini anavyosafiri kwenda juu, hakika golini ni kazi yake. Anawafanya Prisons wawe salama. Sasa anahitaji tiba, onekana amepata mushkeli kidogo.
Ni mbinu hizi za kiuchezaji. Hata sisi tulipokuwa tunacheza, ukiona unashambuliwa sana, mnatafuta namna kidogo kupoozesha wapinzani wapoe, maana mashambulizi yamekuwa sasa yakielekea upande wao mara kwa mara, lakini shughuli pia alioifanya si ndogo kuokoa ule mchomo mkali kabisa.
Ibrahim Ajib alipiga shuti kali na ni mtu wa kuchungwa kwelikweli. Amekuwa akicheza kandanda murwa kila anapopata nafasi. Prisons bado wako salama, Simba wako salama. Mashambulizi kila upande yanatokea, japokuwa Simba wanashambulia mara nyingi kuliko Prisons. Inatoka kadi ya njano kwa Beno Kakolanya, golikipa. Jacob Adonga anamuonya, anawaka kwelikweli, ana furaha na kile kilichotokea. Ni kona kwa Simba, itaweza kuzaa matunda au tusubiri tuone mambo yatakwendaje. Beno akijiweka sawa sawa. Hassan Kesi jaza kona ndani kule, anaondosha Juma Sef Lunawa, alichanganya wachezaji wa Simba. Ibrahim Ajib, moja kati ya wachezaji mahiri, alipiga bunduki. Save ya Beno Kakolanya ikaisaidia hatari sana ile ilikuwa, na hata ukiangalia namna ambavyo ilipigwa kwa ni shuti nzuri, lakini bado milango ni migumu. Simba 0 Prisons 0. Tuone mambo yatakuwaje. Hassan Kesi Masote Lianga Chuk Murshid Ibrahim Ajib. Simba wanatafuta bao. Mkude Jonas Emmanuel Fadhili anafanya, anachezewa ndivyo sivyo, yuko chini. Jumanne Fadhili halfback 6 wa Tanzania Prisons. Dakika zikizidi kukatika, lakini ngoma draw.
Bado mpira tunaona ni wa pande zote mbili, japo Simba ndo wamekuwa kama wenyeji kwenye lango la Tanzania Prisons, lakini ile mipango bado hasa haijaonekana dhahiri.
Ambao wanahitaji uangalizi wa hali ya juu.
Haya, jaribu kuingia tena mpira vizuri kabisa huku. Okwi anawekwa chini, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mgambo. Jacob Adon kutoka Mara anamwambia Fuluzulu Maganga, punguzeni munkali mcheze mpira.
Ilikuwa ni shughuli pevu kati ya Salum Kipaga, Ramadhani Malima, wote wawili walienda kumkaba Emmanuel Okwi. Lazima mwalimu amemwambia kwamba Okwi ni mchezaji mwenye sifa za kupiga chenga, kukimbia kwa kasi akiwa na mpira, na ilikuwa ni eneo baya. Endapo wasingefanya maamuzi ya vile, ingekuwa ni hatari zaidi, kwa sababu angeweza kuingia kwenye sebule ile.
Haya, Emmanuel Okwi jezi nambari 25 anakabwa na Ramadhani Malima jezi nambari 25, mtu na mtu, peleka mpira vizuri kabisa, jaza chakula, go!
Fantastico, ni goli zuri kabisa Ramadhani Singano Messi, mpira uliokufa anaujaza moja kwa moja. Mabeki wa Mgambo JKT walikuwa wanadhania mpira ule unatoka, ule ni uzembe, lakini sifa zimwendee Singano.
Haya,
Shabiki yao sasa wanafurahi mabao mawili dakika 15. Kocha Goran Kopnovic anaamini sasa kila alichowafundisha kimefanya kazi, japokuwa amepoteza nafasi. Afurahia kwelikweli, alienda kuabudu akishukuru. Angalia jinsi ilivyopigwa, mpira umejaa moja kwa moja upande wa kulia kwenye kona ile, mlinda mlango alikuwa ana cha kufanya. Tukaangalia
zamani enzi za kina Mustafa Hoza, ndo shughuli kama hii Simba walikuwa wanafanya, mipira ile ya adhabu ilikuwa ikipigwa, mpira wa adhabu ni goli. Wakati wa Popadic kocha na kulikuwa kuna mtu anaitwa Mustafa Hoza, ilikuwa kila mipira ya adhabu inayopigwa katika eneo lile Simba wananyanyuka wanashangilia goli. Miaka ya hivi karibuni kidogo makini ule ulikuwa umepotea, pengine kukosa aina ya watu wenye uwezo mkubwa wa kupiga mipira ya adhabu. Haya, dalili ya mvua wanasema ni mawingu. Sasa ndani ya dakika 15 jamaa wamesharuhusu bao mbili. Sijui hatima itakuwaje mpaka zitakapotimu dakika 90.
na walianza vizuri mechi, wakatengeneza nafasi za mapema, lakini kadri mpira unavyokwenda Simba wakatulia, Simba wakawa watulivu kwa sababu walikuwa wanashambuliwa. Nadhani walipata maelekezo kwamba tulieni mcheze mpira, na wametulia, wamecheza mpira, wametengeneza nafasi zaidi ya unaweza kusema 4 nzuri, wamefunga mbili, mbili wamepoteza, Jib Okwi amepoteza pia, ila Simba wamestahili katika dakika hizi.
Haya, Okwi Kongo anacheza mpira unaondoshwa huku, sina shaka.
Bakari Shime anatafakari na wakati huu haelewi. Kwa muda huu unaweza kusema ni miongoni mwa wanadamu wengi ambao wanatafakari.